Ilikuwa nyumbani kwangu ile juzi Jumatatu jioni, tukawa tumekula vizuri na watoto wangu. Waga mume wangu anaondokaga, anaweza kaka miezi 6 karudi, akakaa siku 2, ya tatu akaondoka, akakaa miezi 5 hajarudi. Unampigia simu unamuuliza, vipi, mbona ukumbuki nyumbani? Anakwambia nitakuja. Labda siku mtoto amezidiwa, siku namuuliza vipi, mtoto kazidiwa, anatakiwa kwenda hospitali usiku sasa hivi saa 9, siwezi amsha majirani. Nakwambia muache mpaka siku nitakaporudi. Mimi kwa sababu ni mwanamke na najua mtoto wangu anaumwa, nambeba usiku, naamsha jirani, tunampeleka mtoto hospitali. Baada ya hapo aliondoka ule mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tarehe 5. Kwanza mwezi wa 12 aliondoka mwezi wa 6 akarudi mwezi wa 12. Alivyorudi mwezi wa 12 kawachukua watoto wangu kapeleka kwa mama yake kijijini. Nikamwambia nirudishie watoto, siku zote sinakaa na watoto wangu, wewe warudishe. Kawarudisha ile aliwachukua tarehe 15 akarudisha tarehe 22. Alivyorudisha mimi nikaa niko na watoto wangu. Na yeye anaondoka, anarudi, simuulizi chochote. Hata habari ya matumizi ya watoto wangu simuulizi. Imefika tarehe 5 mwezi wa kwanza akaondoka. Waga anaondokaga haagi. Kuna siku nishamuuliza, wewe ni mwizi, mbona unaondokaga huagi? Ukiondoka aga mtu anajua umeelekea wapi. Alipoondoka hiyo tarehe 5 hakuaga. Ikafika siku ya watoto wanafungua shule, nikamwambia mtoto kesho kutwa shule.
Yeye anafanya shughuli gani?
Anakuaga anauza tairi za magari. Nikamwambia watoto wanafungua shule kesho kutwa. Akasema atanisubiria mpaka siku nitakuja ndio ataenda shule. Mimi najua zaidi mtoto lazima aende shule, siku ya shule ikifunguliwa lazima mtoto aende shule. Nikawahudumia watoto wangu wakaenda shule. Sikumpigia tena simu. Juzi Ijumaa narudi nyumbani, watoto wakaniambia mama, baba kaja, lakini kaondoka. Imefika usiku, ilikuwa muda wa saa 4, nikawa nakata nguo zangu za kushona.
Wewe ni fundi.
Nikakata kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Wewe ni fundi.
Akaja, waga hana hata tabia ya kugonga mlango. Kuna sehemu tu anapofungua, anafungua mlango anaingia. Akaingia ndani, sikumsemesha chochote, na yeye hakuniambia hata habari za hapa, hajaniuliza. Ule muda wa saa 6 mimi nikashona mpaka asubuhi saa 12.
Ulikuwa na nguo za wateja
Nika stop kushona, nikasema ngoja nilale. Nikaenda chumbani kwa wasichana nikalala kidogo. Ilipofika saa 5 nikajiandaa nikaondoka ile Jumamosi, nikamwacha. Nilivyomwacha nikarudi jioni, sikumkuta. Nikaingia zangu nyumbani nikawakuta watoto wangu wako salama, wamekula, na mimi nikala, nikafanya kazi zangu, nikaendelea kukata nguo, nikashona, sijamsemesha chochote. Akawa kuna mafuta fulani hivi amekuja nao yanaitwa kokoa, akiweka hapo mezani, ni mafuta yenye cream kali sana, mtoto wangu anakula. Nikachukua yale mafuta nikayaficha juu,
ili mtoto asione.
akayatoa tena ile mafuta akayaweka mezani, mtoto akaenda tena akala yale mafuta. Nikachukua yale mafuta nikasema ili mtoto wangu asihudhurike na kila siku analalamika tumbo linaniuma. Nikachukua hatua ya kuyafanya nini? Ya kuyatupa. Nikamwambia natupa ya mafuta kwa sababu mtoto anakula na ana kemiko kali. Kwa nini mtoto anakula ya mafuta? Ndio hapo nilipomsemesha, sikumsemesha tena.
Ilikuwa ni mida saa ngapi saa hiyo?
Nilikuwa muda wa saa 4 usiku,
Usiku. Siku gani?
usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne.
Sawa.
Sikumsemesha chochote. Nikasema wale wasichana wakaenda kulala, na mimi nikasema ngoja nilale hapa kwenye kochi nivute muda niamke nishone. Nikakaa pembeni nikalala kwenye kochi. Ikafika saa 11:20 nikasikia ananiita Mama Junior. Nikamwitikia yeye, naomba unisamee. Nikamwambia nikusamee kwa sababu gani? Kwa sababu naondokaga siagi. Nikamwambia mimi nishazoea, acha niwalee watoto wangu, we jiandae, nenda kwenye kazi zako. Akaenda akarudi, akasema Mama Junior, nimekuuliza tena, naomba unisamee. Nikamwambia hiyo msamaha kila mwaka lazima, kila mwaka ufanye nini? Uombe msamaha, haina shida. 11 asubuhi hiyo, 11:20 akafungua mlango wa korido.
Alfajiri. Alikufuata chumbani kwa watoto?
Mimi niko hapo nimelala hapo dining. Akafungua ule mlango wa dining wa aluminium kuingia huko vyumbani. Kumbe alipofungua ule mlango hakuenda kule vyumbani, alirudi akaingia jikoni. Nimejifunika lile shuka, nimekaa dakika 5, nilisikia tu kisu hichi cha hapa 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 shingoni. Nikanyanyuka nikamuuliza, nikafa ganzi, nikamwambia ha, Mpare, mbona unaniua? Watoto wangu watalelewa na nani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama, kwa nini unaniua? Nikamwita kakaangu nikamwambia, Devi, njoo, Mpare ananiua. Akachomoa kile kisu.
Kilikuwa kwenye shingo?
Akachomoa, akaenda jikoni, akachukua panga, akaanza kunikatakata. Nikamwambia kakaangu, nakufa, njoo. Kakaangu akaja. Kakaangu alivyokuja ndio akaondoka akakimbia. Nikamwambia kakaangu, msihangaike naye, nyie cha msingi ni waisheni nini hospitali. Ndio bahati nzuri majirani wakanifaisha hospitali. Na kuanzia amekuja sijawahi muuliza ulikuwa wapi, sijawahi mwambia hata mpe huyu mtoto shilingi 200 apande kibajaji aende shuleni. Sijawahi hata kumwomba shilingi 100 yake. Amenijeruhi. Yaani mimi ni fundi nashona, amenikata huu mkono ambao ndo nakatia ndo nashonea, kiasi kwamba sidhani kama naweza nikashona tena. Sijui kama nitafanya kazi tena. Amenikata sana sana. Dadangu yule pale ana picha, mwambie kuonyesha hizo picha. Kichwani amenikata, hii ilidondoka nikawa nimezuia na kanga.
Yaani fuvu hapo
Alinikata hapa mpaka huku. Nikawa nimezuia na kanga. Kwa kama amenichoma huku.
Kwa jina naitwa Jeni Matemba.
Ambaye ni dada wa.
Ni dada wa Rehema Matemba.
Mlipataje taarifa ya?
Mimi asubuhi ya saa 11:30 nilikuwa nimeamka nianze kuandaa watoto waelekee mashuleni. Wakati niko jikoni naandaa chai kwa ajili ya watoto, mume wangu akaja jikoni akanifuata akaniambia, vipi, simu iko wapi? Nikamwambia simu iko kwenye chaji sebuleni. Akaniambia dadako amekupigia muda mrefu, mdogo wako amekatwa mapanga na mume wake, wako hospitali, naomba uache hiyo chai kajiandae tuondoke. Nikamwambia sawa. Akaniambia mgongee Brai ambaye ni mtoto wangu wa kwanza, mwambie awaandae watoto. Kana nikamgongea mtoto wangu, akaenda kaandaa chai, na mimi nikawa nanyosha nyosha nguo za watoto. Kidogo nikapigiwa simu na mama yangu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mama, niko nyumbani.
Ambapo umbali wa anapoishi mdogo wako na wewe ni wapi?
Hapana umbali mrefu.
Okay, ni hapo hapo Patele.
Hapana, yeye yuko, mimi niko Inoti na yeye yuko Kimara.
Okay. Sawa.
Basi mamangu aliponipigia akaniambia umesikia mdogo wako ameumizwa? Nikamwambia nimesikia. Akaniambia naomba uwahi hospitali. Nikamwambia hamna shida, ndo tunatoka. Dogo mume wangu akatoka akaniambia tuondoke. Tumeondoka, tumekuja mpaka hapa. Tulipofika hapa tukakuta yuko kwenye chumba cha daktari, wanamshona hapa kwenye kipanda uso. Kamuuliza yule dada alikuwa naye imekuwaje? Akaniambia mimi mwenyewe sikusikia. Mimi nimesikia tu akisema jamani, njoo nisaidieni. Baadaye kufika akakuta mwenye mpare ameshampiga na ameshakimbia na panga. Basi sikuendelea kuongea tena, kuuliza tena, tukaendelea kuhangaika apate matibabu.
Kwa majina naitwa Dominic Sangei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet. Kuna matukio ambayo yametokea siku ya Jumanne tarehe 25 majira ya saa 11 asubuhi. Nimepigiwa simu na balozi wangu Joseph Melami ambaye yeye ndio mwenyekiti wa shina hili kwamba kwenye familia au nyumba ambayo tumekuja kuna mama amepigwa na mume wake amempiga sana. Alipompiga amesema kwamba amemkatakata na mapanga na alikuwa ametumia panga pamoja na kisu. Mama huyu nilivyoenda hospitali kumuona, ameeleza mwenyewe akaniambia kwamba mara nyingi hakaagi sana sana na huyu baba ambaye ndio mume wake.